Kwanza nashukuru kupokea wito wetu, kuja kwenu kumetuletea sisi faraja, lakini mimi naamini kwamba leo tuko kitofauti zaidi, na naamini kama mmepata na mshtuko baada ya kuona kulia kwangu kuna mwalimu kijana wangu, kushoto kuna kijana wangu Godi. Mmetuona mara nyingi kuja kuzungumzia football, lakini leo tumekuja tofauti kwa sababu kipindi hiki mambo ya football kidogo ligi imefanyaje? Imekwisha. Lakini leo tumekuja na kitu chengine, kitu ambacho tunakwenda kutetemesha na kusimamisha jiji la Dar es Salaam. Leo tumekuja kuitangaza derby, boxing derby. Da boxing derby.
Hatari.
Da boxing
derby.
Hatari hiyo.
Mmezoea mara nyingi kusikia sijui leo kuna derby ya Kariakoo. Kuna Da Boxing Derby chini ya promoter mzoefu mwenye taaluma kubwa ya boxing Tanzania, Meja Semunyu. Kwa ujio wenu waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wana Dar es Salaam, sio wana Dar es Salaam tu, nendeni mkawaambie wana Morogoro, nendeni mkawaambie wa Mwanza, nendeni mkawaambie watu wa Tabora, Arusha, Mbeya, Iringa kwamba Da Boxing Derby iko katika mkoa wa Dar es Salaam. Dabi hii itafanyika mwezi wa 6 tarehe 29. Tunakwenda kuwaona wana masumbwi. Watu wanasema mara nyingi sijui ndoike zinakuja ngumi zinaitwa mtata biano. Mtata biano. Mshawahi kuziona hizo ngumi waandishi wa habari? Nendeni mkaulize wandengereko mtata biano ni nini? Yaani mtata biano huwezi kuzuia, wanaume wanakuja tu kama vile Kaskazi ilivyoamua kufanya kazi yake. Kwa hiyo kikubwa tuseme tu tumekuja kufanya uzinduzi wa Da Boxing Derby. Hizi ngumi zimekuja kitofauti kabisa. Mara nyingi mmeshuhudia ngumi zinazopigwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini hizi ngumi zinakuja kupigwa watoto wa mjini tu. Maana yake unazungumzia Temeke, unamzungumzia Manzese, unamzungumzia Mbagala, unamzungumzia Kinondoni. Hiyo ndio Da Boxing Derby. Imeandaliwa na promoter ambaye ana uzoefu mkubwa, Meja Semunyu. Kwa hiyo niwaombe sana wana Dar es Salaam. Tumekuwa watu wengi sana tukifuatilia mpira. Sasa hivi dunia swala la mpira limesimama kidogo kwa sababu kipindi cha mapumziko kwenye football imefanyaje? Kimewadia. Sasa tunakwenda katika kipindi cha Da Boxing Derby. Dar es Salaam inakwenda kuwaka. Dar es Salaam inakwenda kuzizima. Na tunawaomba hospitali ya Muhimbili ikiwezekana waje na pipa damu zinakwenda kumwagika. Tunapozungumza Da Boxing Derby tuko serious ujue.
Itakufa jitu.
Tuko serious. Tumpongeze sana Dr. Semunyu. Anakuja kuleta burudani ya pekee. Burudani ya ngumi. Ngumi mtatabiano. Zinapigwa kuche kuchele. Iwe mchana iwe usiku. Kuwe na jua, kuwe na mvua, mtatabiano itatawala. Kwa ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana kupokea kuja kwenu. Tunaamini Da Boxing Derby itakwenda katika mikoani, nitakwenda kuwajulisha watu. Nyinyi ndio kioo ambayo tunategemeeni kuhakikisha kwamba mnakwenda kuitangaza vizuri Da Boxing Derby. Kwanza mzee Semunyu kanikosea kidogo, nitamuomba hapa kulia kwangu mimi nina mbaya wangu, mimi nataka nikamalizane naye.
Useme.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Bado Siku haijafika.
Bado. Tarehe 29
Tarehe 29 ndio kila mtu atamalizana na mwenzie.
Nilichosema Dr. Semunyu atupe tukaonyeshe watu, mimi na wewe kitawaka.
Naomba nikae katikati.
Mimi nataka nikaonyeshe ngumi za mtatabiano zinavyopigwa katika Da Boxing Derby. Mwalimu unaambii kitu.
Mwalimu. Mwalimu. Hebu kaa katikati, kaa katikati. Kaa katikati. Lusa kaa katikati. Kaa katikati.
Dr. Semunyu, mimi nakuomba sana.
Zuia.
Ngumi zina utaratibu wake. Mimi kijana kwa sababu namwachia namjua. Hapa sisi hatuna kibali na utaratibu haupo, na ndio maana mimi nimekuwa mnyonge sana. Lakini namwambia Dr. Semunyu ikiwezekana mwezi wa 6 tarehe 29 Meja tuandalie bwana mdogo nikamtoe knockout. Na mimi namwambia huyu Dr. Semunyu, ukituandalia pambano, Meja Semunyu ukituandalia pambano, mimi na huyu mwalimu akifika raundi ya pili Kama mtu nilimpa eka 4, huyu mimi nitampa eka 10.
Safi sana Kisugu Mikoi.
Kwa hiyo nimwachie ndugu yangu kidogo Godi aje kuzungumza, lakini wewe
Mwalimu unamwacha? Njoo malizana ile. Njoo seme. Njoo seme mwalimu. Kabla hajaongea chochote njoo seme.